Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dorothy Gwajima amemwakia au amemgeukia mtayarishaji huyu na mfanyabiashara au mtengeneza maudhui mtandaoni Anko T kwa mavazi yake ambayo amekuwa akiyavaa, akivaa wigi, akivaa nguo fulani hivi kama dela kama mnavyoona hapo kwenye video. So kupitia Instagram page yake Waziri Gwajima ameandika hivi: leo asubuhi kila mmoja ananitumia tag yenye kipande cha picha kama hapo juu kuhusu huyu mnayemuita Anko T kuvaa mwonekano wa kike wakati ni mwanaume. Mtakumbuka aliwahi kuitwa BASATA huku kufanya kazi za sanaa kwa maadili ya sheria ya sanaa na ikaonekana kumbe wala sio msanii, akapewa elimu jinsi ya kufanya kazi na sanaa. Nadhani labda amegoma kuzingatia, yaani amepuuza. Narudia kuwapa neno la amani kuwa tayari nimetoa maelekezo rasmi ambayo yameshaanza kufanyiwa kazi kuhusu huyu Anko T na wengine wengi wanaoyafanya yake ambao tunadhani ni kinyume na maadili yetu, kuwa je, tulibebe kisheria ili tusiponyeke? Mkumbuke tukienda kwa mihemko bila uangalifu wa kona za kisheria, sawa, tutaenda nao polisi kisha mahakamani, alafu hukumu ikitoka watakwepa hizi kona, watatoka kisha wataendelea na yale yale. Hivyo lazima ajali yao ya kisheria iandaliwe kwa umakini. Hivyo download na screenshot ushahidi wote online wa wote hao, maana uko maeneo mengi, hata sio kote huenda tunafika. Mwisho, hata mimi wamomonyoa maadili wananikera sawa na nyie mnavyokerwa, lakini tunahitaji mwongozo wa kitaalamu kuwa twende nao vipi hawa, maana kama kupuuza maoni ya jamii tayari umeshayapuuza. Nitaendelea kusikiliza maoni ya jamii na kuwaelimisha huku tukijipanga kwa hatua stahiki hadi tutakapowatia hatiani kwa mujibu wa sheria zilizopo. Mwenye kuelewa na elewe, sina mengi kwa leo. Asanteni kwa ushirikiano. So hayo ni maneno ya Waziri Gwajima kuhusiana na Anko T. So nimeona pia Mwijaku ametia neno kupitia ukurasa wake wa X, ameandika hapa: Dr. Gwajima, sio tu umefuata sheria za nchi, bali umejihakikishia pepo kesho mbinguni. Tusicheze na hizi tabia za watoto wanaoharibika. Takbir! Akamaliza hivyo Bwana Mwijaku. Maoni yako ni yapi kuhusiana na Anko T? Kwa sababu kuna watu wengi sana wadada wamekuwa wakimunga mkono na wengine wakisema hapana, anaharibu watoto kwa namna ambavyo watu wanamtafsiri. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Dr. Gwajima mheshimiwa huyu anataka kukifanya? Mimi ni Isaac Matogoro, hii ni Hot Drop TV. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe.